Kuzimu. Na naona watu wanavaa, na wengine naona wanavaa wanakuja nazo kanisani. Ukishavaa tu umeshaingia kuzimu. Jana juzi, leo ni Jumaa ngapi? Jumanne. Nimemvua mtoto nguo mahali nilienda. Sababu ni mtoto amekaa pale, Bwana ananiambia huyu mtoto si wazimu. Kwa nini amevalishwa nguo anaambiwa yeye ni mwana wazimu? Mimi nikasema mpaka naenda kusimama kuhubiri naambiwa habari ya yule mtoto. Nikasema jamani, chukueni mtoto. Mimi sijui ni wa nani. Chukueni mtoto mkambadilishe nguo. Na hiyo t-shirt ichomwe moto. Lakini mtu amevaa ni nguo. Na mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Angalizo na tahadhari. Vitu vingi sasa hivi unavyoviona vikitangazwa kila mahali. Hapa sitazungumza sana, nitakuja kuizungumzia kwa sababu ya somo letu linaloendelea. Kuna vitu nitakuja kuvielezea kule. Mambo ya mikopo na mambo mengine mengine nitakuja kuyafafanua, utapata picha kamili na nzuri itakayokupa kuelewa vizuri. Maana usitoke na maswali ukisema kwa hiyo tusikope, kwa hiyo tusifanye hivi. Hata Biblia inakataza tusikope. Ni kama una shida sana, mimi sikwambii ukope wala usikope. Ila ujue unasimama wapi, kwenye mkondo upi, kwenye chanzo kipi. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa ushauri usikope. Kwa hiyo na mambo mengineo mengi ambayo siwezi kuyasema yamebeba mtego. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu ya nafasi, ila yamebeba mtego. Na mtego huo ambao umewekwa na shetani ni mtego ambao unatufanya sisi tuwe kama tulivyo. Nikisema sisi namaanisha kanisa. Tuwe kama tulivyo, kwa sababu shetani katika mitego yake, kwa sura ambayo Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 11 mstari wa 14 kwamba wala si ajabu, yani very simple, wala si ajabu shetani kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo mfano wa malaika ni kuja na kitu ambacho kitaonyesha kwamba kinakuja kuleta kitu fulani kizuri kwako, kinakuja kufanya kitu kizuri kwako, lakini kimebeba mtego ndani yake ambapo shetani yuko ndani. Nina kipindi fulani cha muda kidogo, sio muda mrefu, kama cha wiki kadhaa, nilianza kuona hali ya kushikiliwa kwa nafsi za watu kadhaa hapa ndani ya kanisa, na sikuelewa shida ilikuwa ni nini. Nikawa hiyo sasa ni mambo yako nyuma, ndio nimekuja kupata majibu leo. Nikawa ni kama vile nakaa na mtego na sifuatilia, na nyamaza, naenda hivi, na nyamaza, naenda, najiuliza maswali sipati majibu. Basi mimi nikaenda hivyo, nikafanya hivi, nikaendelea na maisha, nikaendelea na kazi. Kiangalia madhabahu iko salama. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo hiyo hali nilikuwa nayo na nikatembea nayo kwa namna fulani. Kuna watu nilishirikishana nao kwa ajili ya maombi na kadhalika. Sasa kwa sababu kila nilipokuwa nikitazama madhabahu naona kuna usalama bado. Kwa hiyo nikaona tuko salama, lakini nikaa nasema lakini kwa nini? Kwa nini? Hayo ndio maswali nikaa nabaki niko nayo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo nikaona kama kuna kitu hakiko sawa, lakini sijui ni nini na kwa nini hakiko sawa. Na mimi kwa sababu mnafahamu, nilishasema nimeshachoka na mambo ambayo na matukio ambayo yalikuwepo, nikafunga ule ukurasa na nikasema sitaki tena kuiona miaka miwili fulani iliyopita, na naingia kwenye ukurasa mpya, sitaki tena kitu chochote cha kuja kunirudisha tena kule. So nikabaki hivyo. Kwa hiyo mimi nikabaki nikasema hii ni after all, kwa sababu mimi ndio niko madhabahuni, kwa hiyo bado wacha mimi niendelee. Lakini Roho wa Bwana akasema nami kuhusu roho hizi ambazo zimewavamia watu, alizitaja sasa. Akasema kuna kiburi cha uzima, kuna zinaa, kuna nafsi kutekwa na adui. Yaani nafsi kutekwa na adui ina maana kuna moyo wa mtu fulani, sio kwamba watu wote, moyo wa mtu fulani ama watu fulani umekaa ndivyo sivyo. Huo ni moyo uliotekwa na adui. Kwamba moyo uliokuwa umesimama na Kristo uko unatembea, yani uko barabarani, kwenye barabara, kwenye reli, alafu moyo ule sasa umeanza kama vile unaenda tu hivi, unarudi hivi, unaenda hivi, unarudi hivi. Kwa hiyo mwendo wa safari ya mtu ukawa umepungua na ye hajui kama umepungua. Kumbuka tunaangalia, tumesema kwamba kwa kukosa maarifa tunaangamizwa na kiburi kinapiga kwa nyuma. Kwa hiyo mtu anafika mahali lakini anakuwa hajielewi. Kwa hiyo akawa amesema hicho, akasema mioyo Ama moyo wa mtu umekamatwa, kwa maana umeonekana kuwa ndivyo sivyo. Akasema, alisema hili kwa ajili ya Esther, maana nimeliandika kabisa. Esther, umeambiwa usimdhihaki Bwana kwa kujitetea kuwa huelewi. Kwamba umezoea hilo neno, mimi sielewi, imekuwa sielewi, sio imekuwa sielewi. Akasema hilo ni neno lako la utetezi. Sasa usimdhihaki Bwana na neno hilo, kwa sababu kuna mahali Bwana alikutoa, mahali ulikokuwa ndio huelewi kikweli. Lakini kila itwapo leo umekuwa wewe mwenyewe kwa kushindwa kuwa wewe yule ambaye Mungu alikukusudia usimame baada ya kukutoa pale, ndio umekuwa unayumba katika maisha yako. Na anakaa anasema kwamba kuyumba kwako katika maisha yako kuna warejesha wale watu. Nikisema watu namaanisha roho. Kile kilichokuwa kimekushikilia wakati zile kimeshakusogelea, na ukikaa vibaya hali yako itakuwa mbaya zaidi ya ile. Ilikuwa nishaambiwa nikurudisha kwa mchungaji wako akakusaidie kule, kwa sababu hapa nimepewa watumishi kuandaa. Na wewe kwa sababu unasema huelewi, sasa urudi kwa mchungaji wako akakusaidie kuelewa. Sasa una mawili ya kuchagua: kuamua kugeuka na kuanza kwenda mbele, ama unarudi kwa mchungaji wako akakusaidie kuelewa, kwa sababu Mungu anasema hadhihakiwi. Akasema ya tano, ibada na maombi kwenye mioyo ya watu imeingiliwa na roho chafu. Kuna siku nilikuwa hapa tunaabudu, sikumbuki ni siku gani, lakini katika kuabudu nasikia naingia rohoni tunapoabudu, lakini nasikia kama vile kuna maji mengine, ile unasikia roho ya kigeni, unaona kama vile nayo imepata upenyo inapenya. Mimi nikasema ulimwengu wetu umeingiliwa na nini? Na kitu gani? Ni nini kimetokea? Nikanyamaza siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwepo kwenye ibada akaninoti, nilinyamaza kuimba na microphone nikaweka chini, nikaweka pale, sikuimba. So niliona siwezi kutembea kwenye huo ulimwengu kwa sababu sijauelewa bado, nikaufanyie kazi kuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo ibada kuna mahali imeingiliwa. Nehemia, kaa sawa sawa. Unanielewa? Vuta socks zako usimame sawa sawa. Kuna siku nilisema, nilikuona hapa, imepita miezi kama 6-7. Hapo ulikuwa unafundisha, nilikwambia tena, sijui ulikuwa na nani pale ofisini. Nilikueleza, sitakurudia hapa. Ile roho inakufuatilia. Na wewe kwa sababu ndio uko hapa, haraka sana tengeneza njia zako zikae sawa sawa. Kuna namna ambayo shetani ametumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kuanza kukuondoa kwenye line. Na kitu ambacho nikisema hivyo unaelewa nasema nini. Kitu ambacho nilichoambiwa wakati nikimuuliza Mungu, kwa sababu nilisema hapana, hakuna anayeweza kuniondolea Nehemia. Mara ya kwanza imekuwa hivi, alafu tena sasa hivi nikasema hapana. Akaniambia Nehemia ameshaondoka rohoni, yuko kwenye nafsi. Na hii alianza kusema kuna biti fulani ziliimba hapa, nikasema mbona kama vile zinaleta ukakasi. Nikaona kama zimeungamana na zinaa. Sasa kuna vitu ambavyo unavichukua huko, nilishakwambia, nilishakufundisha. Wewe huna tabia mbaya, ndio maana nimekasimama mimi kutetea. Lakini kuna vitu umeanza kujiungamanisha navyo, vimekuwa mtego kwako. Na kuna siku nilisema na wewe, lakini kwa lugha ambayo ni ya kidiplomasia. Ila sasa ndo nasema kwa lugha ya rohoni ya kiutumishi. Nikakwambia uwe makini na hizo vitu unazotengenezewa. Si unakumbuka nilikwambiaga? Sababu nilikuwa nimeshaona. Sasa hichi Bwana anasema hivyo vitu vimesababisha kuna mfereji wa kuzimu umepata mlango. Sasa tengeneza mazingira hayo yakae vizuri. Tunataka kuirudi kwenye roho, tuishi kwa ibada za rohoni na mambo mengineyo mengi ambayo alisema. Sasa kwa sababu muda mimi kwanza hata muda unitoshi tena na sijafika mahali popote, naomba kwa hapo niachie hapo. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba ule mkanda niseme hiki ili niweze kuondoka hapa. Mengine tutakuja kujifunza baadaye kwenye mambo mengine.
Yote ni yako. Kuna nani mwingine unamfahamu anazo hizi hapa ndani ambaye hayupo? Upendo nayo. Okay. Unaona hii mkanda hii? Si mmemwona Salome akivaaga? Lakini wewe ulitamani pia. Sijui kama ulishanunua ama hujanunua, ama ulitaka kwenda kununua, basi usiende kununua. Na kama unayo uilete. Kama una mkanda wa aina yoyote wa sampuli hizi, nitaomba utaleta. Yeah. Sasa nielezee hiki alafu ndio tutaingia kwenye maombi. Tapisha Nehemia. Huu mkanda ama hizi mikanda sasa. Kuna kitu nilikuwa na kwanza jana tulikuwa tunaongea kwenye simu usiku. Hivi ni jana sio ni juzi, mimi sikumbuki sawa sawa, lakini ni jana ama ni juzi? Ni jana. Ni jana. Tulipokuwa tunaongea kuna taarifa ambayo ilikuwa tunapeana, na katika kuongea nikazungumzia juu ya mlango wa shetani. Nakumbuka nilisema, nikasema hiyo ndiyo milango. Kuna kitu tulikuwa tunazungumzia, nikasema hiyo ndiyo milango. Kuna kicheko fulani ulicheka nacho. Sio kwamba ulicheka nikakuona ukicheka, nilikusikia na nilikuona kwenye roho kwa sababu uliletwa mbele yangu. Ukicheka, na hiyo nayo pia ni milango. Unakumbuka? Alikuwa ni Lusiferi anasema kwenye kinywa chako saa hiyo. Na ndio saa hiyo hiyo ulipomaliza kusema vile nilikuambia, nikakwambia kwa heri, nikakata simu. Sasa niliona siwezi kuendelea kuongea kwa sababu siongee na Salome. Kwa hiyo nikaona siwezi kuendeleza mazungumzo hapa katika kile tulikuwa tukiongea. Kwa nini? Kwa sababu mlango huo ulikuwa wazi muda mrefu na umekuwa tulichokuwa tunakiongelea ulikuwa unaelewa. Nikasema mimi nasubiri nitulie, nataka nimuite huyu mtu kwa sababu nina mambo mengi, kwa hiyo najifanya kama vile sioni, lakini naona. Nataka nimuite huyo mtu nikae naye chini niweze kumwambia sasa nataka unieleze. Naona hiki, naona hiki, naona hiki, nataka unieleze mlango wako uko wapi. Jana shetani Lusiferi akajifunua kwenye kinywa cha huyu. Walikuwa wote na huyo mtu. Kwa hiyo akajifunua sasa hiyo, hata hiyo nayo ni milango. Ndio hivyo shetani anapokujaga, hata hiyo mbona ni ya kawaida. Kumbe ndo amekuja kukukamata. Sasa baada ya kumaliza nikamwambia kwa heri, nikakata simu. Nilikuwa wakati tunaongea naye nishachoka akili, sio kuchoka, yani nimetoka kwenye kazi zangu nimechoka. Kwa hiyo nikawa niliinama kwenye meza hivi. Nikawa kama vile natafakari, yani ilikuja tu kama huzuni. Lakini nikajua sasa ndio nimekuja kuelewa kwamba kuna kitu Mungu alikuwa anazalisha, anataka kitoke, kizaliwe kitoke ili kiweke uhuru, kilete uhuru. Lakini sasa mimi kikawa sasa nahangaika ndani. Katika kuhangaika kwangu nilibaki pale mezani kwa muda kadhaa, nikiwa pale kwenye dining table na laptop yangu hii nafanya kazi zangu. Nikabaki hivi, nimekaa kwenye kiti nikabaki hivi. Nikaona huzuni imezidi kuongezeka, alafu nikaona maneno yanaanza kutoka ndani ya moyo wangu. Sizungumzi kwa sauti, lakini maneno, moyo wangu ukawa unazungumza. Moyo unazungumza nikiwa nauliza kwamba sasa mbona mafundisho haya haya ambayo unanipa nifundishe watu hapa ndani, yani kwenye hivi ndani ya huduma, ndio haya haya yanaoinua watu na kukomboa watu wanakuwa wakubwa huko nje. Lakini mbona hapa watu wanazidi kurudi chini, hawakui? Kuna shida gani? Nimeinama hivi, moyo wangu unazungumza ukiwa kama vile unalia. Nikasikia kama huzuni kubwa imejaa ndani yangu. Nikasema haya ndio yale mambo siyataki. Yaani nazungumza tu, haya ndio yale mambo sitaki. Sasa ina maana sitaenda kulala. Yaani naanza kusikia kwamba nimejiingiza kwenye kazi nyingine ya kuenda kuanza kutafakari na kuenda hivi kuomba. Nikaona na nataka niende nikalale. Sasa hapo ilipofikia, nilipoenda nikapanda kitandani, nilipopanda kitandani, lakini baada ya muda nikasikia tu shuka. Nilikuwa nishasema nikifika ndani nataka kwenda kuingia kwenye rehema. Nilipofika nikapanda kitandani, nikasikia tena nimeguswa, nikashuka kitandani, ndio nikapiga magoti, nikaingia kwenye maombi yangu ya rehema hivyo. Nikaendelea. Baadaye nikamaliza, wala sikuomba muda mrefu, ilikuwa dakika chache nikamaliza. Mimi nikapanda kitandani kulala, nikaonyeshwa kuna vitu ambavyo nilionyeshwa, lakini nivihifadhi tu hivyo. Ila baadaye asubuhi ya leo nilichelewa kuamka, manake mpaka hiyo nakwambia, mpaka nalala ilikuwa saa 9 usiku. Nikaamka sasa. Ile naamka naamshwa na Salome. Sasa Salome naambiwa mkanda wake, mkanda, mkanda, mkanda. Sasa mkanda ni huu, nina kama mara 5, ni kwa miezi kadhaa nimekuwa nikisikia Mimi nasema hapa kwa sababu nimeambiwa niseme. Nilishamwambia akauchome, baadaye nikaambiwa nikamwambia ulete kanisani useme. Basi ndio nika mara kama tano kadhaa, miezi kadhaa ya nyuma, nafikiri tangu alipoununua, maana mimi sijui alinunua lini, lakini ni muda mrefu nimekuwa nikiambiwa, hasa anapokuwa ameuvaa akawa amesimama hapo kama anahudumu vile, akiwa kwenye shughuli za huduma hapo. Yaani nikimwona tu amepita nasikia kama mshale unapita huko ndani ya mwili wangu chwa. Alafu naambiwa mwambie atoe huo mkanda. Sasa kwa sababu yuko kwenye huduma, mimi nasema akimaliza, tukimaliza ibada nitamwambia nani, usiende. Sasa mimi naenda kibinadamu, usivae huu mkanda, kamuulize Mungu. Mimi nikasema watu hapo washasema mimi nimezidi. Sasa nisije nikaonekana kwamba naingilia uhuru wa watu. Kamuulize Mungu. Lakini tunaongea unakuta hiki na kile, baada ya kiisha nimeshasahau, sina tena kumbukumbu hiyo. Leo sasa ndo akawa amesema mwambie asivae tena huo mkanda. Kumbe mimi sasa hiyo nasema naye ndo kauvaa. Unaona sasa? Sasa wewe na sasa hiyo asubuhi nikampigia simu. Ndio nikamwambia mimi nina ujumbe wako. Nimeshapewa kama zaidi ya mara 5. Lakini nimeshasahau, nasahau, nasahau, nasahau. Naomba ule mkanda wako fulani hivi na hivi, nilikamwelezea. Naomba. Maana mimi nilikuwa sitofautishi, nilikuwa kumbe ana miwili. Uvue, thamini usiuvae tena. Ukauchome no, kabla sijamwambia ndio nikamaliza kwamba nimeshaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ule mkanda una mambo yake. Sikuingia ndani sana. Basi ndio nikasema yamkini nimekumbushwa leo hapa kwa sababu hatuko kanisani. Yamkini ulikuwa unataka kuuvaa leo uje nao kanisani. Akaniambia hata hapa nilipo nimeuvaa. Sasa hiyo ndo akauvua. Sasa ndo nikaelewa. Na wakati ananiambia hata hapa nilipo nimeuvaa, niliona nyoka amejizungusha kwenye kiuno chake. Sasa nikasema kwamba hichi kitu kumbe ni serious namna hii. Mimi nilijua ni kawaida, mkanda tu labda hivyo. Kwa hiyo ndio akauvua, nikamwambia akauchome moto. Ndio baadaye Bwana akaniambia hapana, mwambie ulete kanisani, ili na yeyote aliye na vitu vya namna hiyo wavilete kanisani, ili uvichome moto na uombe na wao. Sasa nakutuma kwa upepo ukasombe vitu alivyonavyo. Manake huyu ndio milango yake ambayo iko wazi na ofisi yake inashindwa kusimama kwa sababu hiyo na mambo mengine. Kwamba kitu kimekaa mpaka kimeshajenga hemaya ndani ya watu. Kwa hiyo wanajiamulia kufanya. Kwa hiyo ukitaka kufanya kwa ajili ya Mungu anakuja anakuambia kwa nini unafanya? Anampeleka hivi, anampeleka hivi. Uelewi. Hiki ukitakiwa kufanya hivi unafanya hivi, mara ukifanya hivi umeharibu, mara ukifanya hivi umekuwa hivi. Kumbe wewe una watu wengine unawabeba, alafu unawapeleka mahali ambapo hawataki uwe hapo. Kwa hiyo wanakukosesha wewe ili wewe usiwe hapo. Usifanye hicho. Kwa sababu kuwepo kwako hapo na kufanya hicho unawauzi, unawaumiza na kadhalika. Sasa baada ya hayo yalipoisha, mimi niliamka nikajua nimemaliza, nikajua mchana tukija basi leo siku ya maombi, mimi nita nini nafasi tutaombea hiyo. Nikaachana nayo. Nikiwa nimeenda sasa kukaa mezani kwenda, jamani Mungu anisaidie. Nikiwa nimeenda kukaa mezani sasa ndo naingia kwenye kazi zangu, nikawa nimeanza kufanya kuchapa, nilikuwa na maki mitihani ya wanafunzi. Ndio nimalize niingie kwenye masomo huko, kwenye masomo. Nikasikia lile jina hata nishalisahau. Nikasikia neno linasema silke, silka, linazungumza tu ndani yangu, silke, silka. Kasema silke ni kitu gani? Na silka ni kitu gani? Nikasikia roho iliyo ndani ya mkanda huo ni silke, inaitwa silke. Nikasema wa, mimi nikaingia kuanza kuchimba silke. Nikasema ili niamini nithibitishe kwamba ni Mungu anasema. Mimi nikaingia kwenye mtandao kuanza kutafuta silke ni kitu gani. Nilipiga makelele kule ndani, nikanyoosha miguu, nilisikia kama vile dunia inageuka hivi. Nilivyomfahamu hiyo silke ni nani? Ni jini. Nilishtuka. Nikasema hao watu wanatembea na majini na mnalala na majini ndani ya nyumba yenu na nyinyi hamjui. Na sasa sio mkanda peke yake,